Katika makavazi ya kitaifa ya Kitale, tunakutana na wazee hawa kutoka baraza la wazee wakiwa katika harakati za kukarabati makavazi hayo. Ni mikakati ya kuanzisha vikao vya mahakama ambavyo vinalenga kuimarisha maadili kulingana na mila na desturi za jamii ya Wabukusu. Kulingana na wazee hawa, siku za awali maadili yalilindwa kwa kukuza tamaduni, na mahakama kama hii ilikuwepo kutoa mwelekeo na hata kuadhibu wanaovunja kaida za jamii.
Babu, watoto wetu wamekosa mwelekeo ya kujua maisha yale ilikuwako siku za kwanza. Wengi wamepotelea kwa vitu ambavyo haviwezi kuwajenga na kuwasaidia.
Wazee wanasema japo mahakama hii inalenga kusikiza kesi zinazohusiana na tamaduni za jamii ya Wabukusu kama mizozo katika ndoa, sherehe za tohara na hata sherehe za mazishi, pia watajihusisha na masuala ya kulinda turathi muhimu za jamii ya Wabukusu.
Na hiyo mila ndio tunalilia ya kwamba afadhali turudie utamaduni wetu kuliko utamaduni uharibike na watoto waharibike.
Baadhi ya wakazi wakiitaka serikali kuhakikisha inashirikiana na mabaraza ya wazee kwa kutoa fedha za kuhifadhi tamaduni katika makavazi ili kuvipa fursa vizazi vijavyo kujifunza tamaduni zao.
Kwa mfano hapa Kitale tuna museum. Hii museum ingekuwa nafuu kama ingepewa nafasi ya cultural heritage, ili watoto kama hawa wakati watakuwa wajue kwamba culture is real.
Viongozi wakitilia mkazo hatua ya wazee ya kuanzisha mahakama hayo, japo wanawataka wazee hao kushirikiana na viongozi kabla ya kuanza kutekeleza wajibu huo.
Iwapo katika jamii huenda ikawa kuna shida ama kuna utamaduni ule jamii inatakikana ifate, nafikiria ni vizuri lakini tukae chini sisi wote tuhakikishe ni nini tunalenga haswa kama jamii.
Wazee hawa wanasema japo ni karne ya 21, ipo haja kwa serikali kuhakikisha inashirikiana nao ili kutatua mizozo kwa kutumia mila na tamaduni. Kutoka kaunti ya Trans Nzoia nikiripoti, mimi ni Collins Shitiabayi.